Simba hivi leo itaweza kuondoka na kwenda kuwafuata Al Merreikh ya Sudani katika mchezo wao wa tatu wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, huku kocha wa wekundu hao Didier Gomes akisema tulieni na wafahamu vizuri hawa hawawezi kutusumbua. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kutana na notification kama bado hujafanya hivyo. Na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, halikadhalika kunako vya kimataifa, basi tunaambiwa Simba yategua mtego ya pale Sudani, na ni kwamba hivi leo Simba itaweza kuondoka hapa jijini Dar es Salaam kwenda Sudan kuwafuata Al Merreikh katika mchezo wao watatu wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, huku kocha wao wekundu wa Msimbazi hao Didier Gomes akisema mtulie, akiwatuliza mashabiki wa Simba akisema hawa wanafahamu vizuri. Gomes ambaye ameiongoza Simba katika mechi mbili za ligi ya mabingwa walioshinda kibabe ugenini dhidi ya AS Vita na nyumbani dhidi ya mabingwa watetezi Al Ahly ya Misri, amesema mechi itakuwa ngumu lakini ushindi ndio lengo namba moja. Nukuu, anasema tunakwenda kucheza na timu ambayo naifahamu vizuri. Tumeandaa mbinu nyingi za kwenda kukabiliana nao ili kuhakikisha tunapata pointi nyingine ugenini. Ingawa tunatambua si jambo rahisi, lakini pia tumefanya maandalizi ya kutosha kulingana na ambavyo tumewaona wapinzani wetu. Tunatumia udhaifu wao ama tutatumia udhaifu wao kuwazidi ili kufanya vizuri, na ninaamini itakuwa hivyo. Wamepoteza mechi mbili, moja nyumbani kwao na nyingine ugenini. Hili litaongeza nguvu wa ugumu wa mechi yetu. Wanataka kupata ushindi wa kwanza, tupo tayari kwa hilo na tutapambana nao, alisema kocha huyo Mfaransa. Simba inahakikisha hainasi katika mtego wowote utakaowavurugia mipango yao ya kupata pointi tatu ugenini, hivyo imetanguliza jeshi la kwenda kuchonga njia kabla ya timu hiyo haijatua mjini Omdurman kwa ajili ya mechi hiyo itakayopigwa wikendi hii. Mchana wa jana Jumanne wanawatanguliza ama wametanguliza watu wawili ili kuweka mazingira sawa kama hoteli, usafiri, chakula, uwanja wa mazoezi pamoja na mambo mengine. Kupitia Talent Online TV tunajua watu hao wawili watakaoitangulia ni mratibu wa timu hiyo Abbas Seleman, ambaye atakwenda kutafuta hoteli ambayo timu itafikia, usafiri, uwanja wa mazoezi, na mwingine ambaye atakuwa naye ni mpishi Samuel Cyprian. Mfaransa wa Simba, kumradhi, msafara wa Simba utaongozwa na ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez akiwa sambamba na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi akiwamo Zakaria Hans Poppe na mshauri wa masuala ya kiufundi Christus Magori. Katika hatua nyingine, uongozi wa Simba chini ya bilionea kijana Mohamed Dewji umewaahidi wachezaji wao mkwanja shilingi milioni 200 kama wamotisha iwapo wataifunga timu hiyo. Hii ni mara ya tatu kwa uongozi wa Simba kuahidi kiasi hicho cha pesa kwa wachezaji na tayari wameshapandisha mzuka baada ya wachezaji hao kuvuta shilingi milioni 400 kutokana na ushindi wa mechi zao mbili na AS Vita na pia ule wa Al Ahly moja ya kipande chake. Mratibu wa Simba Abbas Al amesema maandalizi ya timu yanakwenda vizuri na ratiba itakwenda kama ilivyopangwa. Vitu vikubwa vilivyofanywa na kiungo mshambuliaji Simba Luis Miquissone katika mechi za ligi ya mabingwa msimu huu zimemfanya kuwa gumzo katika kona kila kona, lakini bao lake kali la juhudi binafsi lilofungwa dhidi ya AS Vita Februari 23 jijini Dar es Salaam limemfanya wapinzani hao wa El Merreikh kukesha video za Simba na video za Simba kuangalia namna ya kumdhibiti star huyo na wenzake kama Clatous Chama ambaye pasi yake ya mwisho ndio ilompa fursa Konde Boy kufunga bao hilo. Ushindi katika mechi ya ugenini Sudan utawafanya Simba kutanguliza mguu mmoja kwenye robo fainali, kwani itafikisha pointi 9 na itabakisha kazi ya kusaka pointi 2 katika mechi zao tatu zijazo za nyumbani dhidi ya El Merreikh na AS Vita na moja ya mwisho dhidi ya Al Ahly Misri. Namna hiyo. Hii ni Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe. Kama bado basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme kwa